Bana, tumekuwa tukiona videos kwenye mitandao ya kijamii zikisambaa huko zenye maudhui ya kejeli ambazo zinatolewa na mchungaji Domiki Dibwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi. Umekutana nazo eh?
Mm.
Ah,
Unaziona eh?
ziona sana tu, sio kidogo.
Yuko zake nchini kwake kule Kongo, kiwa anasema amezikumbuka zile laki tano tano zenu, nazikumbuka zile laki tano tano zenu ambazo mko mkizitoa.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo ni video ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Kiboko ya Wachawi iliondoka hapa nchini baada ya serikali kulifungia kanisa lake la Christian Life Church ambalo alikuwa akiliongoza hapa nchini.
Ndio.
Ndio.
Ehe, na ilikuwa Julai 25 ndo serikali walifungia hilo kanisa lake ambalo lilikuwa Buza pale Temeke jijini Dar es Salaam, likidaiwa kukiuka taratibu za usajili.
Mm.
Mm,
Kwa hiyo baada ya kufungiwa kanisa lake akawa ameondoka nchini Tanzania, yuko sasa hivi nchini kwake kule Kongo. Tunaona juhudi za serikali kuchukua hatua kwa hatua hiyo ambayo imefanywa kuweza kuwadhibiti viongozi wa dini wa aina kama yake. Lakini swali langu la msingi ambalo limenifikirisha na kunitafakarisha mara baada ya kukutana na hizo videos zikiwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha namna gani ambavyo of course ni kudhihaki, lakini pia kuna kuudhi ndani yake. Utakumbuka wakati anaondolewa kuna waumini wengi ambao walikuwa wakisali chini ya kanisa lake,
Mm.
mm.
walikuwa wakitetea wakisema kiongozi wetu hayuko hivyo ambavyo nyinyi mnamshutumu ama nyinyi mnavyodhani, hayuko hivyo.
Nadhani. Mm. Kabisa.
Na kuondoka kwake maisha yetu sisi ni kama yamekosa pa kuegemea. Umeona, walizungumza mambo mengi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi swali langu la msingi ambalo kataka niwaulize ndugu zangu na ambaye anatusikiliza muda huu, tumekuwa na taasisi mbalimbali za kuwalinda walaji ama watumiaji wa bidhaa ama huduma, si ndio?
Mm, mm, mm,
Zipo kuhakikisha kwamba mtumiaji wa bidhaa fulani basi anakuwa salama na bidhaa ambayo anaitumia, ama uingizwaji wa bidhaa feki ambazo mwisho wa siku zinakwenda kuathiri afya ya mlaji moja kwa moja. Sasa nikajiuliza kwamba hakuna haja mbali na juhudi za serikali ambazo tunaziona zinafanywa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, si ndio, katika kudhibiti taasisi kama hizi za kiimani. Mbali sasa na kuwepo na taasisi hizo ambazo zinadhibiti tu uwepo wa hizi taasisi za imani ya dini, hakuwezi kuanzishwa kwa taasisi maalum ambayo itakuwa ina mlengo wa kuwalinda wananchi kwenye masuala ya kiimani kama ambavyo inawalinda kwenye huduma nyingine na bidhaa nyingine kwa ajili ya usalama wao, kwa sababu waumini ni walaji wa imani. Hatuna haja ya kuwa na chombo maalum ambacho jukumu lake kubwa ni kuweza kuwalinda wananchi katika masuala mazima ya imani kama ambavyo zinafanya vyombo vingine ama taasisi nyingine katika masuala mazima ya huduma na bidhaa, kwa sababu hii pia ni huduma.
mm.
Mm.
Nafikiri tunajifunza baada ya kufanya makosa. Hatukuwahi kufikiri mwanzoni kwamba tungekuwa na imani ambazo zinatusumbua sasa hivi, kwa sababu tuko nazo na tunaona sasa hivi kile ambacho kinaendelea kwenye imani.
Mm.
Nafikiri swali lako ni muhimu kweli kwamba tuna kila sababu ya kuona hivyo sasa, kuwa na taasisi ambazo zitaongeza tunasema uangalizi kwenye maeneo haya ya kiimani, kwa sababu tunaweza kusema wakati mwingine masuala ya imani ni magumu.
Mm.
Kwa hiyo kama ni magumu, lazima tuweke nguvu hapo kuangalia namna gani ya kuwalinda hawa watu, sababu pamoja na kwamba ni imani, lakini anabakia kuwa ni Mtanzania huyu mtu ambaye anapaswa kulindwa, kama ambavyo tunalinda maudhui kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, hata kwenye taasisi za imani lazima tulinde maudhui.
Mm. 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 Mm.
Yanatoka maudhui gani?
Mm.
Kile ambacho tumekusudia kutoka mule ndicho ambacho kinatoka ama kuna tofauti?
Mm.
Maana ndio kulinda maudhui yenyewe.
Mm.
Sasa kama tukiendelea kuweka gap hiyo, kuacha namna ilivyo, manake watu wataendelea kuangamia, kwa sababu Leo hii tunajifunza kulingana na hichi ambacho kinafanywa na kiboko ya wachawi. Leo anatuona kama Watanzania mazezeta tu.
Mm. Mm.
Yaani yuko zake huko, anakula bata huko, maisha yanaendelea, kila siku yuko mitandaoni.
Mm.
Maana tunasemwa sasa hivi.
Mm.
Yaani tunasemwa, tunanyanyaswa.
Anatukejeli. Mm. Na kwenye kukejeliwa hapo maana mpaka wale hata waliompa kibali cha kuwepo hapa nao wanaingia kwenye kejeli zake.
Nao wanakejeliwa. Wanasemwa tu.
Mm.
Yaani waumini wake wanasemwa, waliokuwa wanamtetea baada ya kuondoka wanasemwa, waliompa kibali kuwa pale wanasemwa.
Mm. Mm.
Yaani tumeonekana ni watu fulani hivi ambao sasa tusiofikiri sawa sawa. Yaani mimi naweza nikaja tu kuokota pesa hapo baadaye nikaondoka.
Mm.
Na anatupa funzo. Anatupa funzo. Anatupa funzo kiukweli. Lazima sasa tuone namna gani ya kuanza kuangalia hayo maudhui kwenye maeneo yetu ya ibada, lakini kuona ni nani anatufaa, nani hatufai, kwa sababu ukishindwa kujisimamia wewe lazima tukusimamie tu, kwa sababu wewe umeshindwa.
Mm. Mm.
Sasa kama umeshindwa lazima tukusimamia, kama ambavyo ni Uganda wale wao wameamua kusimamia.
Kabisa. Mm.
Wanyarwanda,
Rwanda. Mm.
Rwanda wao wameamua kusimamia.
Mm. Mm.
Kaona haya kama yanatokea huko na tunayaona kwa sababu yametokea Kenya, yameonekana.
Mm. Sisi tunadhibiti vipi?
Huyu ndugu yangu Chibwetele alikuwa wapi?
Uganda,
Uganda.
Uganda, alifanya yake, kalipua watu.
Mm.
Na hapa sio hii ya kwanza hii.
hatujifunzi.
Kuna watu waliwahi kwenda uwanja wa ndege, nafikiri miaka kadhaa iliyopita nyuma, wanataka kusafiri, hawana visa, hawana kitu gani, washaaminishwa kwamba wanaweza kuondoka tu.
Washaaminishwa kwamba anaweza kwenda nchi nyingine bila kutumia visa.
Lakini waliwahi kwenda milimani huko, wanasubiri watu wapae hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajifunza kila siku. Sasa kama tumefikia huko, lazima tuweke sasa tuweke hizo taasisi ambazo zitakuwa zinaangalia maudhui ambayo inatoka kwenye nyumba zetu za ibada mbalimbali
Mwananchi tumeona serikali imechukua hatua kwa upande huo, na hiyo ni mara baada pia ya moja kati ya chombo cha habari tuliona ilifanya makala maalum kabisa ya kugusia kwenye sekta hiyo. Huyo ni mmoja ambaye tumemuona kwamba amefungiwa, lakini bado tunaona maudhui mengine mengi tu ambayo yakiwa yana utata yakiendelea ya hawa watu wa imani.
Ndio.
Tunajiona wapi kwenye kuchukua majukumu?
Nadhani tuna vitu ambavyo sijui ni nani ambaye kila wakati huwa tunasema humu kwenye kipindi chetu hiki cha Baraza la Roundabout, nadhani akili zetu zimekuwa zina urefu zaidi wa kuweza kufikiria vitu.
Mm.
Mwenyekiti na mjumbe na yule anayetusikiliza, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 19 imeeleza juu ya haki ya Mtanzania kuabudu, na nitainukuu, imeandika: kila mtu anayo haki kwa kufuata sheria kuwa na uhuru wa dhamira ya imani, ambao ni pamoja na uhuru wa kubadili dini au imani, na uhuru wa kuabudu bila kuingiliwa na mtu yeyote isipokuwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopitishwa na Bunge.
Mm.
Mwisho wa kunukuu kifungu hicho kwenye ibara ya 19 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kirudi wa Tanzania. Mm.
Kwa hiyo hapa mwisho unaona inakupa uhuru wa kuweza kuabudu bila kuingiliwa na mtu yeyote isipokuwa kwa mujibu wa sheria
Mm.
na kanuni.
Na kanuni.
na kanuni zilizopitishwa na Bunge.
Mm. Mm.
Sasa kwenye kanuni na sheria za kupitishwa na Bunge ndio hapo maswali yetu, kama jana tulivyokuwa tumeketi na watu wa katiba na sheria, wao ndio watekelezaji wa sera.
Mm.
MJ akauliza swali zuri tu kwamba nyinyi hamuoni kwamba kuna labda kuna dalili kama hivi sasa hivi vitendo vya ukatili vimeongezeka sio nini, hamuoni kama kuna dalili tunaweza tukakaa tukaketi tukaenda kuishauri pia serikali kupitia bungeni kwamba warekebishe vifungu baadhi?
Mm.
Kwa sisi sheria tunayo na ibara inaturuhusu, lakini bunge limekaa kimya kuhusiana na haya, halileti kanuni mpya, halileti sheria mpya kuhusiana na masuala mazima ya kuabudu. Ni kweli tumekupa uhuru, lakini uhuru ukizidi unaanza kusababisha haki ya mtu pia inapokwa ya kuishi na maadili yetu ya Kitanzania yanapokwa. Nini tunatakiwa tufanye?
Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Yes. Kwa hiyo bunge moja kwa moja kwenye ibara hii ya 19, mwenyekiti, utaona kwamba inapaswa iweze kuwajibika. Sisi wananchi huku, taasisi zingine za binafsi, waandishi wa habari tutapiga kelele kuhusiana na hili, tutaripoti kama hivyo. Waandishi wamefanya kazi kubwa tu. Hizo video clip zinazoendelea ni kwa sababu ya mtandao, social media, na tunazo sheria za kuzuia makosa ya kihalifu mitandaoni, kwa sababu kama ile pia nayo ni moja ya makosa yanayoingia. Kitendo cha yeye kurekodi na kuweza kukiruhusu kinakuja hadi nchini, tunadhihakiwa kiasi kile, halafu unaona wenye mamlaka wametulia tu, ina maana tayari sisi tunashindwa kuweza kutekeleza. Kwa hapa nadhani ni jambo hilo tu, kanuni na sheria lazima zirekebishwe kila wakati.
Tumekupa uhuru, lakini kuna vitu lazima tulinde tamaduni yetu, kwa sababu hata ibada imepewa uhuru wa kuwa na imani, chagua mahali popote, lakini ukitoka kwenye imani yako ukaenda kutukana ama kudhihaki imani ya mwingine ni kosa. Kufanya siasa ambayo ni chafu ya kumtukana na kumchafua mwingine ni kosa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sheria sasa zinaenda kuzungumza nini, lakini vinginevyo mtu anaweza kaenda akatukana kadhihaki kwa sababu sheria hakuna wala kanuni ambayo inaweza kumdhibiti. Hautaweza kumfanya chochote, na atarudi tu kwenye ibara yenu hii ya 19. Haya, akirudi anasema sheria na kanuni ambazo zimepitishwa na bunge ni zipi ambazo zinanitaka mimi nisiseme hiyo, au nisiseme kwamba nimezitafuna pesa zenu. Mnajiona kwamba mmevuliwa nguo, hamna mahali popote ambapo mnaweza mkajificha.
Lakini mwananchi, kwenye maelezo yako napata kitu kwamba pamoja na kwamba kuna uhuru wa kufanya hivi, lakini sheria na kanuni zina limitation kwamba kuna sehemu tusiende, si ndio?
Yes. Bila shaka.
Na kama ndivyo ilivyo, tunawezaje kusajili watu wasiokuwa na elimu ya hizi imani yetu, masuala ya imani?
Ya hiyo masuala ya kiimani. Kwa sababu hapo pia na kisomo huwa kipo.
Sababu kuna watu najua hawana hizo elimu, isipokuwa tu ni kama mimi naweza nikaibuka tu nikaanzisha hema sehemu na nikajiita mtumishi fulani na maisha yakaendelea.
Mm. Mdogo mdogo baadaye unakwenda kujisajili. Mm.
Akaendelea tu.
Yani nawezaje? Yani hii unajua, kiongozi wa kidini ni mwanataaluma kama alivyo mwanataaluma mwingine, pamoja na kwamba ni imani,
Mwingine kabisa.
Mm.
lakini ni mwanataaluma kama alivyo mwanataaluma. Ndio maana wanasoma wale watu.
Anaenda kabisa, wanasoma kabisa.
Sasa kama ni hivyo
Na wana ngazi za kupewa pia vyeo vyao na nafasi kadri ambavyo anazidi kusoma kutokana na elimu yake.
kabisa kabisa, kama ni hivyo, hawa watu wanapataje hizi sajili kama mtu hana hiyo elimu? Yaani kwa sababu wako baadhi nawaona kwamba akiwa anapewa ile nafasi, namna ambavyo anakula kiapo kwenye dhehebu lake ama imani yake, namna ambavyo atakwenda kuwatumikia waumini wake, na namna ambavyo anakwenda kupata sajili.
Mm.
Na zile sajili mara nyingi, mfano labda tuchukulie mfano yako baadhi ya madhehebu, si ndio, kwenye imani tofauti yenyewe yanajiendesha kitaasisi kabisa. Yaani inapotokea kuna kanisa mahali, wahusika wakuu ni wao. Yaani wahusika wakuu ni wao, lile linakuwa ni kama tawi, si ndio?
Mm.
Mfano chukulia labda wachukulie KKKT, Roman Catholic, Anglican na madhehebu mengine yenye mfumo kama wa namna hiyo. Yaani wao wana mtindo kabisa mpaka kuhamisha watu wao, yaani watumishi ndani.
Ambayo yana watumishi, yani kwamba unatoka sehemu na unaweza ukahamishwa sehemu nyingine ukaendelea kutoa huduma pia.
Mm.
Yaani wale ukiharibu kabla serikali haijasema, wamekushughulikia wao. Yaani kwamba wewe bwana ni wa kwetu, mlengo wetu hauko hivyo.
Kwa muktadha huo MJ unachokisema ni issue ndio ile ile tu, tunarudi kwenye sheria na kanuni.
Mm. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na chombo maalum cha ku Mm.
Sawa, kuna mahali hatutaki kuingia, lakini lazima tuwe nacho ambacho kitasimamia sasa hadi hiyo masuala mazima ya elimu, kwamba je, taaluma yako ni kweli imekuruhusu kuweza kusomea hapa na kwa kiwango hiki ndicho ambacho unastahiki kuwa, lakini pamoja na hayo iwe ni sawia na mwanzishaji wa kiwanda ama kampuni au taasisi.
Mm. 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 Maanake anafuatiliwa.
Mahali pako lazima tuje tukufuatilie.
Mm.
Je, una kiwanja? Ndio, ujenzi wako ukamilike, au kama una eneo lenyewe la kutolea huduma ya ibada, tujue pia lina aksi vipi mazingira.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wote waingie. Kama kuna taasisi za NEMC, kuna BRELA, kuna sijui TRA wanaingia kwa ajili ya mtu anayeanzisha taasisi au kampuni. Iweje huyu yeye ambaye anaenda kuanzisha taasisi yenye watu inayokusanya watu,
Tena watu wengi.
Yaani wanachofanya mwananchi wanachokifanya, si ndio?
yes, asiwe na hiyo issue?
Yeye haendi mwenyewe. Haendi mwenyewe.
Inaenda ile nani sasa ile.
Inaenda ile taasisi yake pale.
Ndio.
Ndio maana imekuwa ni vigumu wakati mwingine kuwakabili hawa watu. Yaani mimi Mabalwe nahitaji kuanzisha eneo la kuabudu, si ndio? Sasa mimi siendi mimi Mabalwe, napitia mgongo wa taasisi ambayo tayari na usajili.
Ambayo ulikuwa wepo humo, labda ulikuwa na wewe unaabudu kupitia hapo.
Yes. Kupitia hapo. Kwa hiyo mimi ni kama mtoto niliyelelewa pale.
Ndio, kwamba sasa na wewe umekuwa sasa.
Nimekuwa nataka nianzishe eneo langu. Kwa hiyo napitia huo mgongo
Sasa unapoanzisha unapitia mgongo kupitia usajili wa hiyo taasisi ambayo ulikuwepo ama inakuwaje?
Ndio maana yake
hiyo taasisi ambayo ipo.
Kwa mfano kama huyu amekuja na kanisa lake ambayo inafahamika hiyo nini sijui hiyo kiboko ya wachawi ambayo alikopo ana kanisa lake na inatambulika kabisa ni la kwake, limefutiwa usajili, maanake alisajiliwa yeye na kanisa lake.
na mengi hawa yanakurupuka, yanakuwepo nani.
Si umeelewa hapo?
Yaani mwenyekiti, yes, wapo na nani?
Kwa kuna wapo ambao wanaweza kawa wanapitia kwenye mgongo huo, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa hao ambao wenye kuleta shida Ambao wenye kuleta shida wafuatilie vizuri, unakuta ameamka yeye ndo amesimama pale, lile kanisa ni la kwake, sio la
Wapo wengine wanaamka wenyewe tu.
Mimi mwenyekiti, mimi nimefuatilia sana haya makanisa ambayo yanasema ni la mtu fulani.
taasisi.
Yaani sio dhehebu fulani, ni la mtu fulani. Ukifuatilia ndani lina usajili kutoka sehemu fulani. Yaani sio yeye. Lina usajili kutoka sehemu fulani. Na mimi baadaye nitawaambia kwamba unamfahamu fulani, yule lile ni kanisa lake au lina usajili kutoka sehemu fulani. Bila shaka mtaniambia ni la kwake, lakini wana usajili kutokea eneo lingine. Kwa hiyo hata watu wale wanaokuwa wanatumika mgongoni kuwabeba wale watu, na mwisho wa siku wanaharibu, na wao lazima tuangalie namna ya kuwashughulikia. Kia. Kia.